Mungu asifiwe.
You may be seated in the name of Jesus. Kama kuna mtu anaweza kubali salamu zako, mpe salamu. Tunaenda ukingoni. Amen. Haya ni masaa ambayo tumegawana ibada, watu wa kubaki kusikia neno, wale wanakimbia kukula lunch. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema. Karibu sana katika ibada za mchana wa leo. Tutatumia muda mchache sana kwa sababu I'm just doing a continuation of what I started teaching in the previous service. Naamini ya kwamba you will connect very fast. Hallelujah. God is good and all the time. Umshukuru Bwana sana kwa sababu ya maisha yako. Mimi nasikia kukuombea sana kama baba yako. Because what I know ni kwamba there are things you may not be able to know because of your spiritual level. But it's my prayer that Mungu atakuweka vizuri. I'm praying for you. Wakati kama huu Bwana akulinde na kuepushe na kila mabaya yote. In the previous service tumeongea kuhusu kipengele cha kwanza, the Great Commandment, ambazo ni utangulizi wa somo letu kuhusu serving God. Na tulimaliza na statement kama hii, wale mlikuwepo. What happens when our relationship with God dies? Tumeona Yeremia 5:19, Matthew 12:30, asiyekuwa upande wetu ni adui yetu. Deuteronomy 32:15, Deuteronomy 31:16. Tukasema those who sacrifice, who forsake God experience God's anger. God forsakes them, God hides his face from them, he puts them in shame. Jeremiah 17:13. They suffer destruction. Hebrew 12:29. Na tukamalizia na they suffer defeat in battle. 1 Samuel 16 verse number 14. Pia nikasema, has your level of life killed your true first love for God? Do you still belong to God? Is God your first priority? So tunaenda kipengele cha pili ambacho ni the Great Commission. Unaweza kukumbuka behind your back, your mind vile nimeanza kwamba I'm trying to explain why you should serve God. Kwa nini unafaa mtumikie Mungu? Na tumeanza na ya kwanza ambayo tumeita nini, wasomaji wangu? The Great what? Commandment, loving God. So utachochewa kumtumikia Mungu. Tengeneza bado ilikuwa vizuri, sasa nafikiria tena umeharibu baba. Pewe maji baridi alafu settle utengeneze vizuri. Mungu akishatubariki ama Mungu ametuokoa kwa sababu zake. And when our love for God inakuwa undivided, kuna some spiritual interference ambazo zimeanza ku take place katika maisha ya mtu. Ukioa mke wako na kuna vitu ambavyo unatarajia kufanyii na kufanyii, inaua ile nafasi ya kuwa mke. Because uke si jina, ni majukumu. Kuna vitu ambavyo unatarajia mke wako akufanyie kwa sababu umemuoa, ama mume wako akufanyie kwa sababu ni majukumu yake. So the same with God. Mungu akikuokoa na kukubariki, ana expectations fulani kwako. He wants undivided love. He wants to be completely his. Hallelujah. So nimesema pale mwanzo ni kwamba when we are growing in terms of responsibilities, family business and other issues, this becomes heavier, and our relationship with God is often the first to suffer. Wakati tunaanza kuinuka, ulikuwa unaimba kwa kwaya, you could be here every Saturday, you could be here Sunday early in the morning for preparation, you could come maybe after Sunday service, you could remain behind for practice. And now you are not a youth again, you are a married man or a married woman. Na unapata kuna some other responsibility ambazo zinataka kugawa your commitment to God na mambo yako. Then eventually relationship yako na Mungu inaanza kusuffer because of our inability to balance between Your new commitments and your previous one. Unataka kuja mazoezi, mtoto anaanza kupanda joto la mwili. Mama anakuambia tukimbize clinic. So inabidi upige simu. This was not there previously. And these are the realities that you have to accept kwamba zinatokea. Hallelujah. Sometimes ukiwa peke yako you could just pick, ungepick tu pikipiki 20 shillings na umeondoka, umepanda pikipiki. In the next 5 minutes you're already at the church compound, umeanza kujiandaa kutumikia Mungu. Today you have your wife, you have your children. It is not now 50 shillings, it is now 250. This is the reality, church. Hallelujah.
Amen.
So whether we like it or not, the first thing ambayo huwa ina suffer ni our relationship with God, because there are physical things you want to attend to ambazo zinakulaumu kimwili, na kuna the spiritual one. Na Mungu bado anatafuta kuona faida ya kukuokoa. He want to see the benefit of saving you. He want to see value for his blood. He want to see value for his salvation to you. He want to see value for sacrificing his own son for a Luhya guy here. He want to see the value in you. And now you are too profitable and beneficial to your family or somewhere else. But now your level of commitment to God has dropped. Mungu anaanza kuwa na what we call jealousy or kana. What is it that is taking her time? He wants all of you. He wants you to have time for him. He wants you maybe to reschedule yourself and say, now, since I cannot be there this time, I will create another time, because time is not there. Time is created. Nobody is free. If you are living a free life, you are a poor man or a poor woman. There has never been free time. We only have 24 hours in a day. There is no free time. We have working time. So any time you will use today, you must create it. Come on. One day in 24 hours divided into two. 12 hours in the night and 12 hours in the what? In the day. 12 hours for working and 12 hours to do what? To rest or sleep. And in our own mind, tulipunguza, we created some hours between the end of the day and the end of the morning. So what do you do? Scientifically amekwambia mtu ndio aishi maisha yako na afya nzuri, you are supposed to sleep at least minimum of 6 hours. So inamaanisha you will sleep a half of the night. So you have created extra hours to do something else. But God created a man to sleep the whole night. Eh? Now we cannot longer sleep the whole night because days are not the same. Siku zilibadilika. During the times of the Bible, mtu mmoja ndiye alikuwa ana own the entire land of Bungoma. This land was for one man. Akazaliwa, baba yake akazaa watoto, huyo mzee akazaa watoto watatu, wakakata Bungoma katikati mara tatu. Au vijana wakazaa watoto wanne nne, Bungoma ikaanza kuingia quarters mpaka imefika kwa plots. So that the first man could sleep 12 hours because every land belonged to him. Angepanda hata mahindi hapa nyuma ya choo na anavuna. The land was still fertile. They were not using urea and DAP and CNN and KBC. There's some of fertilizer. Hiyo ya KBC itakuja next year. Lakini ni mbolea tu pia. Hallelujah. Utanisamee, kwetu hatutumiangi mbolea, so I don't know the names of the fertilizer. Kwetu tunapanda tu, we don't use fertilizers. Shamba yetu kwetu nyumbani, up to now we don't use fertilizers. The land is still okay. So maisha yakaanza kupanda, viwanja vikanunuliwa, watu wakaanza kupanga manyumba, kukawa na urban migration or rural migration. People from the village wanakuja kutafuta kazi town. So unaanza kuja, if I sleep 12 hours, I will not be profitable. So ukapewa na wasomi, at least you have 12 hours, but because of the busy schedule na maisha, please make sure you sleep at least 6 hours. Because why? Rest is good for your life. Rest in a support productivity. Do you know why so many men are losing V-power? Because they don't rest. They don't rest.
Na mna amani. Make sure you work on peace. Wamama, amen. Wamama, amen. Hata kama mna chakula na mna pesa, lakini mna amani, inafaa sana. Because mtu akikosa utulivu wa mawazo anaweza kuzeeka haraka na anagonjeka ovyo ovyo. Mwili wa mtu usipokuwa na rest inakuwa subject to immune yake inakuwa compromised. Daktari utanisaidia. Fatigue huwa ina compromise immune yako. Ndio maana mtu akishikwa na vitu kama flu na nini, unapewanga dawa ya kupumzika, maana inasababishwa na mwili kuchoka. Unaanza kusikia kupumua imeshindwa nini, unapewa Piriton. Piriton ni dawa ya homa. Unapewa dawa, na dawa zote za homa zinasababishanga kusingizi. Zote. Zote ziko kwa side effect ziko na dizziness. So kunywa dawa na ulale. And because you are too viral, you sleep so that the inside virus will die. Yes, many people don't sleep. At night, people are too busy on Facebook, WhatsApps, Instagram, chatting and talking. You can, you know, we are in a generation where somebody can live alone in the house and still laugh and talk. True? You see somebody on the phone laughing and talking. Oh my God, what's this now? On the phone, you can watch football on the phone, you can watch this on the phone, you can borrow money on the phone, you can chat on the phone, you can Zoom on the phone. Yes. And you feel like you can be just alone. There are so many funny, funny stuffs on the phone. But God created us to be social. Not just on the phone, not on the social media. Physical sociality. So unakuta watu hawalali because we are too busy in the day and too busy. You want to answer all the messages on your Facebook at night. You want to tell them what you ate. You want to tell them this far is God. Very nice. But now at the time you are there, because everybody's there, it is your time to want to sleep. You want to rest. You want to about to relax. So that when you wake up in the morning, you are effective because you are fresh. Bwana asifiwe sana. Very few Christians go for a holiday. Very few spiritual people. Very few spiritual people. They are just on prayer mountains. Watu wana ndimi mpaka ukianza yako unawachanga. Makasende, posataba, reposika motakaba, mando seta bosaka, kandui kabla tabo sata tamomias, reboseke. Yaani mtu akiongea unajiambia huyu jamani, huyu alienda tu mbinguni. Hii hata si ya kupokea Roho Mtakatifu. Hii ni mtu alienda tu mbinguni akakaa mwezi mmoja, he learned the language and came back. Makayo, pesete, papose posaka. God is telling me mando seka potarabasaka. Anazitaja mpaka unafikia anaweza kuziandika. Watu wamekaa mlimani mpaka ukimwangalia kwa uso anakaa ni kama hajawahi kaishi duniani. Anasema akisikia harufu ya chakula is an abomination. Listen to me carefully. It is so easy to walk with God. So easy to walk with God if you listen to him more than telling him what you want. Listen to God more than what you tell him. Make sure God speaks to you more than you speak to him. Because prayer is not just talking. You can pray through meditation, setting apart some private time for yourself and listen to the voice. So when we are engaged in several responsibilities, we begin to realize that some of our quality time that we used to offer to God is now being interrupted with by some of our responsibilities and what we do today. Now, how do we recover that time? It's very important that you maintain your time with God, because You need God than anything. Hallelujah, church. So number two, because of time, so that I don't go there, I want to finish on time. Maybe in the next 30 days I'll be through. The Great Commission. The emphasis of the Great Commission is on making disciples. God wants you to convert one person or two people to Christianity. He wants to at least convince somebody about God. Can you read from Matthew chapter 20, I think 28, verse number 19. Katika maisha yako Mungu amekuokoa kwamba at least katika lifetime yako kuwe na mtu. Unaweza kuwa hauna huduma ya kutembea barabarani na kuhubiri ama sokoni, at least you can go in a hospital ukaombea wagonjwa ambao wamechoka wanataka Yesu. Unaweza kwenda college ama university na ukaomba principal ama ukaomba director nafasi ukamwambia, "I want to talk to students." You're sharing about God, sharing about your God, sharing about the goodness of God over your life, talking to people about what God has done to you. Because there are people who hear about God, but they have never heard it practically. People want to listen to your testimony. People want to hear what God has done to you. Hallelujah. It is important that your life affects non-believers for good. Read for me.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
This is a great what? Commission. We are saved to serve God. Mtu wa Mungu, shughuli hizi zote siku moja Mungu atazisimamisha. Lakini shughuli ya Mungu haitawahi kusimama. Kuna siku shughuli zetu zitasimamishwa, lakini shughuli ya Mungu haitawahi kusimama. Getting every bit of opportunity, even when you're traveling in matatu, to share with your neighbor about Jesus Christ. Many of you are too shy to talk about Jesus Christ to anyone. Hallelujah. One day I was traveling by air, alafu nikawa nimekaa karibu na mtu tu, niliona kama ni mtu prominent. Alafu tukasalimiana kidogo kidogo. Who are you? Nikamwambia, I'm a man of God, I'm traveling. Yeah. Where do you serve? Nikamwambia, I do ministry in Bungoma. Okay, akaniambia anaitwa fulani nani nani, tukajuana. Nikamuuliza, have you happened to give your life to Jesus Christ? Na akanifanyia mzaha akasema, if I give Jesus my life, I'll die. So what about myself? Nikamwambia, are you serious when you are joking? Akasema, no. This is just a stories. Come, my friend, these are not stories. I am one who is experiencing the goodness of God. Kaniambia, how? Kamwambia, what do you do? Akaniambia, he's a very senior person in the government. Nikamwambia, yeah, my friend, I am traveling with you the same aeroplane, but you are very educated than me. I'm here because of Jesus Christ. You are here because of your assignment. Now, who is better than the other? Uneducated in aeroplane, educated in aeroplane. Where is the greater grace? I mean, you are not talking sense. I'm talking sense. Na basi wacha nikwambie kwa Kiswahili. Mimi sijasoma na nimepanda ndege the same class na wewe. Na wewe you are on government mission. If it were not the government, you wouldn't have been where? Yeah, okay? I can still use the same statement myself. If it were not God. Now, this one is more important because now there's nothing, if all of us are supposed to enter aeroplane by merit, I'm the only person who will enter. He will not enter aeroplane. He's there by merit. I'm there by the grace. Come here, so are you getting some sense? Akasema, maybe. Nikamwambia, Jesus is real. Tukaongea, tukaongea, kizungu ikaniishia. Nikarudi kwa Kiswahili. Maana ni vizuri kujua kama hujui, itakusaidia kutoonekana mjinga mbele ya watu wanajua. Hiyo statement nafikiri imeeleweka tu. Ni vizuri kujua hujui. So kizungu ilipoisha tukaanza kwa Kiswahili kidogo. Wewe tulikuwa tunaenda wapi? Nilikuwa natoka Tanzania nilikuwa toka. Tukafika mahali ambapo pilot akatuambia we are now crossing a very no, it was from Tanzania. Tulikuwa tunavuka Mount Kilimanjaro. So kuna kuanga na upepo mkali sana. Akaniambia tunaenda kupita mahali kuna upepo mkali na kutakuwa na some slight shake. That ukisikia pale utakwambia slight shaking. It is not slight.
Wao wamezoea kufly. Kama they will some be slight shaky, but that's normal. Just be okay. Tukafika akajaribu kushukisha ndege chini kwa sababu ya altitude. Ndege inashuka. Nikasikia jamaa sema, nikamwambia, my friend, relax. Are you not here? Nikamwambia, no. I am too safe to fear. The atmosphere I'm traveling in belongs to my God. So I should not shake because no amount of death can come before me. Kama Mungu hajaniambia. We are not dying now. Umeambiwa just shaking and you are crying. Kaambia, what will happen to you on rapture? Walikuwa wameanza kusahau vinywaji vinywaji, maana it was cold. Ninaona vitu zake zinamwaga. My friend, why don't you might take this food? It's a waste. We are enjoying flights. You are shaking. The Bible says the blessings of God make it one rich and has no what? Sorrow. I am sleeping in an aeroplane because I know the atmosphere I'm traveling in belongs to my Father. So I don't need to fear anything because until my Father permits anything, nothing can happen to me. Jamaa amejishikilia, brother, what is it? Kuna watu wamechukua vile black vitambaa ya black wamefunika macho, wengine wanasikia kutapika. Mimi nimeweka mguu. Kama ningekuwa mwizi, I'd have eaten food in the aeroplane za watu wote because everybody was shaking. And me, I was just eating my food, waiting to arrive in Bungoma, in Nairobi, because I knew God never promised me die by accident. It is not a promise in the Bible. So I should not fear when my car is losing control or in the aeroplane is doing whatever is doing. The funny comedy of an aeroplane cannot convert what God said about me. God never promised me to die by accident. It is not my portion. So when I see an accident, I don't see myself there. I can put a demon there to die. There are so many demons and people. Ningekuwa mwizi ningekunywa chai ya watu hapo. So I was just calm. Tukapita kwa hiyo pepo, nikaona tutaweza. My friend, and you don't think about what should I fear? If I go to heaven now, the Bible says I'm going to judge. I'm not going to be a backbencher. I'm going to sit with Jesus Christ. I have a better place there. So what are you fearing? You are fearing because you don't know where you are going. Hallelujah. Akaniambia, I will think about being a Christian. Just give me my number. Give me your number. Hajawahi nipigia mpaka leo. I think he died. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Have you ever spared your time to talk to somebody about Jesus Christ? Even your own neighbor. Telling him about the goodness of God to you. Testifying the wellness of God, the mercies of God to you, the grace of God to you. So that your neighbor, your friend, your relative, and everybody else can be able to know God through you. Praise the Lord. Aha. The emphasis of the Great Commission is on making what? Read for me this again, Matthew chapter 20, verse number 19. Umetoka huko ulikuwa unaenda wapi? Naweza kupea scripture. Twende. Matthew 28 verse number haiko? Kama haiko tafuteni. Matthew 28 19.
19.
Yes.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Ndio. Aha. Kuwa wanafunzi. Hapo umesikia wakisema pastor aende? Eh? Umesikia hapo wakisema bas bishop aende? It is a commission for all of us. From the day you believe Jesus Christ as your personal savior, it is your responsibility to save soul. The Bible says, whoever saves a soul is wise. Aokoae roho ya mtu, yeye ana hekima. It is a commission to all of us in the marketplace, in the supermarket, on the road traveling by air, by water, anywhere, sharing the goodness of God. Aha. Ninaona kanisa kama ACK wako kwa kalenda yao na evangelism week.
A week to do evangelism. The entire church, people go out to talk to people about God, about Jesus Christ. So that unapoenda kufanya biashara yako ama shughuli zako, at least you have left some marks in the kingdom of. Read, Pastor.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
Yes. And teaching them to observe all
niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi.
So teaching the world about what God commanded us, it is not the responsibility of a pastor. It is our own responsibility. All of us. And once you are born again, it is your responsibility to teach. Come on. To teach them to do what? Read that.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Sasa wewe ukishaokoka, wewe ndio unafaa ufundishe mwenzako maombi, sio pastor. Twende maombi. Fungu la 10. Sadaka. Twende tufunge. Wewe aone maisha yako. Mtu ambaye ameingia kanisani mgeni na ni jirani yako. Jirani yako amejiunga naye kanisa. Anasikia saa 10 umeamuka unaomba, ataamuka. Ama atakuuliza, na wewe unaamkanga saa ngapi kuomba? Unamwambia kwetu tunaomba. Lakini kama wewe ndio jirani yako, umeleta jirani yako na jirani ndiye anakuamshanga, there's a problem. Pale penye naishi juzi nimeshangazwa sana na neighbor wangu mmoja. Ameniambia juzi, pastor, hata siku hizi tukifika tu saa 9 tunaamuka. Kwa nini? Unakuwa sometimes I bust. I bust my, unapita plot moja nafikiria ya pili ndio ende kwa huyo neighbor yangu. Juzi ameniambia, pastor, ikifika saa 9 tumeamka tu, maana utaanza kuomba. Sometimes I bust. 2 plots apart from my home. Na mtu anasikia nimelipuka. Nimekamata roho zote za waganga area hii. Hakuna traffic ya mapepo eneo hii. Ajali na roho za mikosi, watoto wanaotoka maeneo haya kwenda shuleni wataenda salama, wachawi na wanaokunywa damu za watu. Funga mdomo. Saa 9. Sasa nisipoomba, jirani yangu ndio wa kwanza kujua pasa alianguka. Na some of you, jirani anajua hujawahi okoka, maana kila anasikiaga tu ni paka imeba nyama yako na imepanda fence. Yo paka imekuja kwako, inakaje? Ni paka ya black na white, iko na kipande kwa mdomo. Nifukuzie ikuje huku. Paka inaanguka kwa no man's land. Kuna marafiki zako, kuna colleagues wako wanataka siri hiyo ulio nayo. Ni wewe hujawaambia. Share with them about Jesus Christ. Tell them about what God has done to you. Mimi nikikutana na mtu na tujuane, hatuwezi kujuana for over 1 week kama hajataka kujua mimi kama ni pastor ama nahubiri wapi. And I have prayed for many people, prayed for hata wengine naenda kwa duka zao kama client. They end up calling me daddy. Pastor, pray for me. Pastor, speak a word for me. Njoo uniombe, nimededicate biashara mpaka za wateja. Si mshirika, ni mteja tu tunaenda sasa, pastor, please pray for my business. Why? My life should always reveal the God I serve. Your life should reveal. Mtu wa Mungu, kama Mungu anatukukanga kwa maisha yako, you will never fail in any area of your life. Don't keep people at watu wanakuja kwa kazi yako, wakija kazini kwako Biblia hakuna, kitabu ya nyimbo za tenzi hakuna, wakifika tu ni maneno. Mtu akipita mnono mnaongea, aende na unono wake, aende aende aende, akipotea anakuja mwembamba, mnaanza kuongea vile kifua yake ni pana, kifua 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 kifua, anaenda. Mnatoka huko kwa watu wa barabara, mnaanza kushare mama mwenye anavaa nguo moja kila Jumapili kanisani. Unapungua, unapungua. Discussing anyone will never add you even a single inch in life. It wastes you. Hakuna amen. Kuongea mtu haikufanyi chochote, inakupunguza. Unafika nyumbani jioni, you are too exhausted and too dry spiritually. Because when you talk about people, you dry.
Times ukiwa kazini, kuna watu wanapenda kuja kwako story. Saa zingine unaweza fanya tu dhambi takatifu, dhambi takatifu. Ujifanye tu mgonjwa, yani waende. Unafanya tu dhambi takatifu, unajifanya tu kichwa yangu inaniuma sana na leo sitaki nini? Na ni dhambi tu ya kufanya uepuke dhambi. Ninasikia kichwa changu inaniuma na ndei sana, nikiongea inaniuma sana. Mniacheko kidogo. Na hiyo wingu linafanya nini? Pita. Kama barabara ya kwako lazima watu wabaya wapitie hapo kwako. Hiyo barabara siku moja italeta kwako mabaya. Mahusiano na watu ambao kila unapotamka neno lazima lijenge. Maandiko yanasema na maneno yenu yakolee munyu, yawe maneno ambayo yanafaa kwa anayeyasikiliza. Usitamke neno ambalo litahati mtu, unaongea kitu ambacho itaumiza mtu. Mpaka akisikia mnaanza kucheza zile inaitwa pakanja. Si mimi. Si kumaanisha hivyo. Hata mimi kama Eva, hata mimi niliambiwa tu. Hiyo maneno haikutoka kwangu. Na katika Biblia nzima nimeisoma kama baba yako Biblia. Ukiwa Mkristo wa kanisa yoyote, unaiganga tabia ya wazazi wako wa kiroho. We are your model. Umewahi kuniona mimi ni mtu wa maneno? Mimi ni mtu ambaye niko very strict. Huwezi kunipata. Wewe umekaa hapa sana. Umewahi kunipata town kwa duka ya mtu ama kwa bishop yote hapa ati niko hapa nimeenda kupiga story? Hutawahi. Kama siko hapa vile nahubiri hapa. Mimi naongeanga sana nikiwa kwa madhabahu. Ama nikiwa na mwanangu na mshauri. Lakini ati nimejaa tena na story mpaka nasahau kama ni mimi. Maana unajua kuna kuongea mpaka mtu anaongea mpaka anajisahau akikumbuka ninapo. Kama ni mama anasema na baba nani anaweza kuwa amekuja sana. Mama nani? Sitaki kupigwa. Si unataka kupigwa, umepigwa tayari. Saa 2 usiku. Huwezi kunipata kama siko hapa. Wale mko na magari, garage. Kama si garage, supermarket. Kama sio supermarket, kwangu. Tena hata kama ibada jioni hakuna, naendanga tu nyumbani mapema. Mapema. Kuna watu wanashipa wanakaa tu hapa town mpaka saa 1 na kazi sasa kuna. Mpaka maneno ile ilikuwa imempita ya siku yenye ingempata kama ako kwake. Mpata hapo kazini. Aiongeeko kwa sehemu. Anaambia wenzake hii story imekuwa tamu, tutamaliza mpaka story pia mnabakisha. Mnabakisha hiyo story kesho mkiamka. Hey! Jamani, hiyo ni hatari, dunia ni hatari. Maisha yako yawe ni gospel. Maisha yako yawe na mvuto kwa wale ambao wanasikiliza. Naye Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Mtu wa Mungu, Mungu atakumiminia baraka mpaka ushangae. Ukitumikia Mungu atakumiminia baraka mpaka ushangae. Sasa hizi ninahubiri ni sehemu ya siri zangu ambazo nakufichulia kama mwana. Ukitaka kumpendeza Mungu, punguza hii. Hii mdomo. Hii mdomo imeletea Didi Masbarasa shida. Hii mdomo imeletea yule jamaa wa Makadara anaitwa nani? Ukiona wao ilimletea baraka, weka tairi. Akabadilisha. Sema nilisema ukiona wao toa tairi. Kuongea. Hii mdomo ililetea Kivuitu shida. Unajua nani alishinda akasema mimi sijui, na ndio commission. Ilimletea mpaka akakufa mapema. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mdomo. Unajiangalia sana. Maana hata maneno ya kuongea pia inategemea, unaweza kuwa unaongea maneno ya maana lakini unaongelesha mtu ambaye sio akwambia maneno ya maana. Kweli? Unaweza kuwa unaongea maneno mazuri ya maana Lakini unayeambia yale maneno si wa maana. Ili kila anayesikia maneno yako, kila anayesikia speech yako, kila anayesikia kile unaongea anavutwa. Nilikuwa naongea na Muhindi juzi, nilikuwa Mombasa. Huyo Muhindi akaniambia, you are almost converting me to Christianity. Yaani ninachukulia vitu vikubwa vikubwa kwao kuwa vidogo vidogo sana. Vidogo. Vitu ambavyo naona kama ni ngumu, mimi navichukua kama ni vyepesi. Ndio mimi sijawahi kushinda kufanya kitu. Navichukulia rahisi mpaka anaona imani ambayo sio ya kawaida. I want to say this and I want to beg you that you remember. Amen. Afadhali watu wakujue for what you are than kukujua for what you are not. Tell your neighbor for me. Usijifanye msemi na wewe si msemi. Niko na ubiri jamani. The Great Commission is when your Christian life is giving value to the body of Jesus Christ. That your life as a Christian, after everything that God has done to you, it's now offering value. To what? To the body of Christ. Reaching out sinners, preaching the gospel even through your way of life. Very important, your way of life. Unaweza kutokea kwa plot tu na sauti ya maneno. Watajua mimi ni nani? Tayari jirani wa hapo wote wameshadharau wokovu. Ile tu ulitokea na maneno. Mama nani nini? Ni nini? Usifikirie wokovu ni ujinga, mimi nakuinua. Kumbe jirani yako moja ni mshirika wa kanisa ingine, tayari ameweka question mark. Sometimes we keep quiet not because we are weak. Sometimes we don't answer not because we don't have words to answer them. But we keep quiet because of the testimony that we bear. Hallelujah. Kuna vitu hatufanyi si kwa sababu sisi ni waoga, si kwa sababu sisi ni hapana, lakini kwa sababu ya ushuhuda. I'm teaching a very difficult thing today. This one is a bit difficult. Can your neighbors testify for you? Can your neighbors testify for you? Sometimes there are some engagements we avoid, not because we not have energy to engage them. There will be no difference. Hallelujah. Unaweza kuwa hata wewe ni mdogo wangu na ukaniengage na nikaamua kunyamaza. It doesn't mean you are stronger than me. I'm just trying to preserve my life as a Christian. Unaweza kudharauliwa na mtu mdogo, si lazima umjibu. You cannot put out fire by lighting fire. Sometimes we keep quiet because of what? Testimony. Umeokoka, umekuwa wrongly accused, umetamkwa maneno mabaya, alafu unasema okay, what is it? Wana maaccuser wako wanaongea, alafu kila mtu ana expect ujibu, and you tell them I'm sorry. It is not a weakness. It is called humility. Humility to anyone that is a fool is a weakness. Humility. The ability to control yourself when you are supposed to react. Humility. Umesikia story mingi, maneno imetamkwa juu yako, umeitwa kila aina ya majina. Then you choose to withdraw. People who live with this element of humility, every time they get into a battle, God fights for them. God will never go quiet, especially when you are a kind of a person ambaye una chembe chembe ya humility ndani yako. When you keep quiet, God fights for you. When you go silent, God answers on your behalf. Hey! Hallelujah. So sometimes you look like people say, huyo fulani huyo, huyo ni mteremko tu. Wewe si mteremko. You are not. Na mtu wa Mungu kama una handle mtu ambaye hata hapa kanisani kama kuna mtu ambaye ukimhandle ananyamazanga, huyo mtu muogope kuliko mwenye anakujibu. Because haujui amenyamaza nini.
Maana kuna watu wananyamaza alafu wanaenda maombi. Na kuna mtu anakujibu na inaisha hapo. Aha. Now you are getting. Hallelujah. Kama kuna watu, kama umeolewa na bwana ambaye ni mpole ama mama ambaye ni mpole, hata ukiwa na shida ananyamaza ajibu, usifikirianga ati ni mteremko. Afadhali hata upate mtu mwenye ukisema na anajibu, yaani ujue chenye amesema kuliko kumeza. Maana anaweza kumeza na akaikunya kwa mlango ukaruka ikiwa kuku. Few people wenye wako na element ya humility ni wachache mno, wachache. Na watu hao ni thamani mbele za Mungu. Mungu alishuhudia mmoja wao ni Musa. It doesn't mean mtu mwenye ako na humility hakuangi tempered. Musa was a short-tempered man, but the Bible calls him a humble man. Wana hasira, lakini humility means you have power to control your anger. You have the anger, but you can. Eh? You can do what? They can use two ways. One, they can control. Number two, they have the ability to postpone the anger. They can store the anger for good use. Umewahi kusikia mtu amenyamaza alafu siku moja anakuambia, baba, umenifikisha kwa ukuta. They know to store the anger. One of them, Absalom. Aliposikia Tamari amerepiwa na Amnoni, hakusema neno. He kept quiet. But the Bible says he considered that thing in his heart. So one day akiwa anataka kunyoa kondoo zilikuwa zikinyolewa ni sherehe. Akaita baba yake, baba yake akataka, akasema basi naomba Amnoni akuje, ndio ndugu yetu mkubwa. Daudi akasema kwa nini unasisitiza Amnoni? Akasema maana baba hakuji, waacha ndugu yetu akuje. Akasema hapana, wewe. Akasema hapana, naomba. Baba akaruhusu Amnoni akaenda. Akamwambia vijana wake, patieni Amnoni pombe ya kutosha, afadhali meza zingine zikose, lakini Amnoni weka ile kali kali mizinga. Na akamwambia kisha leo nikisema piga msibakishe. Alipiga ndugu yake mikuki na akamuua. Oh God, oh. Hallelujah. So it's very important that your life should be preaching what? Jesus Christ. The Great Commission is when your Christian life is giving value to the body of Jesus Christ or of Christ, reaching out sinners, preaching the gospel even through your way of life. Number two, this requires sustained and intensive investment. Preaching the gospel all the time requires a sustained and intensive investment, which is sacrificing your life, time for others. It's not easy. Kutoka nyumbani kwenda shuleni ama kwa soko ama hospitali kwanza kuongelesha watu habari za Yesu. Many of us cannot, you shy away. It requires a sustained and intensive investment, which is sacrificing your life and time for what? For others. And the three big questions are, can your life preach Jesus Christ? Can our lives preach Jesus Christ? Ukiwa tu hapo kazini kwako vile unafanyanga mambo yako, mtu anaweza kuona Yesu. Yesu hapo kwako. Number two, can your morals preach Jesus Christ? Our characters, can they preach Jesus Christ? Na mtu akishaokoka, ni vile nyinyi hamjuangi, mtu akishaokoka Mungu anawekanga alama kwenu. Hata ukinyamaza watu wanajua tu huyu anakaa Mkristo. The other day I went somewhere in a salon, nilikuwa natengenezwa nywele na nikaona mzee mmoja amekaa hapo. Kila akitengenezwa ananiangalia. Kila ana kidogo. Na huyu mzee macho yake imekatalia kwangu. There is that suspicion. Kidogo tu. Nikimwangalia naangalia kando. Kidogo tu. Nikamwambia baba, ni nini? Akasema, kijana yangu, unajua Kibukusu? Nikamwambia sijui. Akasema, mbona ninakuona kama nakujua? Nikasema sijui.
Akasema si wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia wapi? Akasema nimeona picha mbili kwako. Picha ya kwanza kuna CS wa pesa hapa Bungoma wakati wa Lusaka. Kwao ni Kimilili. Mnafanana sana. Hata ananyoa kama wewe. Na picha ya pili nimeona Bishop Maeko ndani yako wa King Jesus. Are you spiritual son ama mnajuana ama wewe ni pastor? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaona watu wenye ananirelate na wao. Hakuna mlevi hapo. CS wa finance. Na mtu wa pili ni bishop kwa hivyo. Uone huyo mtu hayuko mbali na ile ana. Uone hiyo guess wake si mbaya. Hata mtu akiguess wewe ni manager, hiyo si mbaya. Lakini mtu akisema habari yako nilikuona wapi? Sikumbuki. Kuna mtu alikuja kwetu siku moja na wageni na akaondoka na wheelbarrow yetu. Unaona hiyo guess mzee, it doesn't go well. You know, it's giving you another bad identity. It's a bad omen. Akaniambia kuna CS, namjua huyo CS. Wakati tulikuwa na crusade hapo juu siku ile kwa pale Posta Ground. Kumbe ameokoka. Sasa wale vijana walikuja kutoka Nairobi na Mombasa wanamjua. Wakaniita kwa hoteli ya kina huyu. Kwa hoteli ya kina huyu pale Ndeku. Akakuja tukaongeanga naye. Akaniuliza, "Pastor ulikuja tukaongea, mimi hata tunafanana kweli." Alafu na hiyo tena hiyo yenye ananifananisha mzuri ni wa pesa. Hiyo Ukuru ya tano. Number 2 Bishop. Nikaona huyu mtu ananifananisha vizuri. Mtu akishaokoka unaweza enda mahali hata usiongee neno lolote, lakini watu wataona Yesu. Watu wataona uokovu yako. Vile tu unaangalia macho yako haipigi haraka haraka kama ya nyoka. Pole pole. Ukiangalia kitu unaangalia mpaka unamaliza ndio unawacha. Si mtu anaangalia. Mtu anaona alama fulani ya uokovu ndani yako. Sasa watu wengi hawajuangi hii kwamba tuko na alama. Unaweza enda hata Malaba unataka kumisbehave mpaka kuna mtu atakuona. Hakuna dhambi inafanyikanga mtu akishaokoka Mungu akose kuweka witness. Nataka nikukumbushe, hata ukafanyia wapi, hata Canada, Mungu ataweka mtu tu ambaye ni shahidi wake. Ama utakuwa kwa nyumba umeenda hata Canada huko, wakati unacheza cheza na redio inaenda kwa ibada ya mahubiri. In the name of Jesus Christ, the Bible says every flesh that every spirit that commits sin shall die. Na ndio unataka kufanya. That American preacher is preaching to you. Ama unatoka hapo unaenda Sibembe, unaenda kwa msali, mpaka utadanganyana, utajipata tu kwa njia ukishuka kwa pikipiki unakutana na mshirika naye ameenda Sibembe kuuza sokoni sim cards. Bwana asifiwe, amen. Umekuja huko nini? Naenda tu hapo. Oh, tayari unaenda kama nguvu zimekwisha. Hawa washirika wa Pastor Tony kisirani sana. Sasa huku wote huyu tena amekuja kufanya nini? Huyu naye nini imemleta huku? Mimi nimeshuka na Nakuru stage siku moja, tunasafiri kwa basi tukiwa na mke wangu, tukaingia kwa hoteli, sisi tulikuwa tunatoka wapi? Tunaanza kukula, mama ananiambia, kuna kijana anakuja kusema mama, bwana sema. Kumbe walikuwa wanashiriki naye. Ameanza my husband, oh, this one. Na tuko mahali penye unajua hakuna mtu. Sasa ukishaokoka, hebu nikusaidie kwa ukishaokoka unakuwa kama taa kwenye mlima. Ukiwa hapa mtu akiwa mpandui anakuona. Unaonekanaga kwa mbali sana. Na mfano wa kwanza ili ni usichukulie kama ni hekima ni Sauli. Sauli alifukuza wachawi wote na waganga kwa mji na akabaki na wahubiri peke yake.
Siku ile alifilishika, ilimgharimu kusafiri kwenda Endori. Endori ni mbali. Alipofika Endori alikuwa amevaa buibui kama Muislamu na amefunika macho kama msichana wa Kiislamu mwenye amechumiwa, anachanga mapua na mdomo peke yake. Shikamoo, marhaba. Si mnajua hizo kofia za ninja? Hiyo nguo unaweza fikiria ni mwanamke, kumbe ni mwanaume tu. Ni Abdalla anapita. Macho macho na mapua. Okay. Naomba nisaidie. Nataka ununulie roho ya Samueli nabii aniongelee. Wewe ni nani? Mimi ni mtu mwingine tu. Okay. No. Samueli akatoka. Akarudi kwake, baba, wewe ni Sauli? Akasema ni Sauli, lakini anakataa. Kijana moja kijakasi, wakati Yesu amekamatwa, anabeba mtimbo mtimbo kuelekea mlima Olivu. Akaona Peter ametoka upande wa Yesu anatembelea kwa watu. Akasema, wewe si unafanana na Jesus? Asema hapana. Huyo kijana ndiye alifanya maandiko, aliuliza Peter mara tatu. Wewe ulikuwa? Peter akamkana Yesu mara ngapi? Kuna alama juu yako ambayo ni ya kiungu. Hebu nimalizie na hii kama nitaweza. Can your morals preach Jesus? Can your speech preach the gospel? What we speak. Maneno yetu yana ladha. Mtu akisikia kile umesema anaweza kujua una Mungu. Mtu akisikia maneno ya kinywa chako anaweza kupona kama ana majeraha, anaweza kutiwa moyo, anaweza kuona uokovu ndani yangu na ndani yako. Na hapa kwa speech panahitaji kasi. Speech. Unaweza kulipuka tu nyumbani mpaka mume wako akashindwa kama unaendanga tu. Baba nanisikiza, na usikize. Mimi si wale wanawake unafikiria. Naweza kwenda. Unasikia maneno unaona sasa? Naweza kwenda. Na mimi vile unaniona hivi, wanaume wenye wananitaka. Wenye wananitaka mimi. Wanakutakanga ni wengi. Ni vile nakuhurumianga tu kwa sababu ya hawa watoto. Mama, hebu ngoja kwanza. Rudie sasa vizuri. Umejisikiza kwanza? Na maneno vile unaongea hivi, unaongeanga hivyo tu na sauti kubwa. Hata majirani wenye wanakutamana wajakwambia, wanasikia ukiambia bwana yako kwamba wanakutakanga. Sasa hivi natabiri. Shida hii church ni accuracy. Usicheze na mimi. Mimi nikiwa msichana, nikiwa nasoma Tumbeni class 7, nilikuwa napiga wanaume mpaka hata headmaster aliniogopa. Unaona vitu yenye unatumia kama mifano ni vitu vya mafia mafia na mamluki mamluki ndio unatumia ati ndio mifano ya maisha yako. Daudi anasema niliua simba na dubu, wewe unasema ulipiga wanaume kwa shule. Hiyo ni good reference. Kama ulikuwa unatafuta kazi, can you use that as a reference? Na mimi baba nani? Baba nani sikio? Nimenyamaza sana. Siku moja nitakuua. Unaongea kuhusu kuua mume wako ambaye anazaa watoto na wewe. Unaongea, ulisema utamuua na hujamuua, utamuua siku moja. Na hii maneno nataja huwa mfuti.
Amka. Ushatupa roho ya kuua mume wako. Kwa sababu tu ya hasira kidogo hukupewa pesa ya saluni. Sasa jioni unatoka kwenda kazini. Hiyo pikipiki yako. Hiyo pikipiki yako hii. Hii. Hizi zinapata zinaangusha wapi? Si kwa nini yako ya kuangusha? Na ukitoka hapa izunguke mpaka ukija hapa inyonywe mpaka kipara na uwe una meno. Jioni unakuja unangojea nikulipie rent kwangu. Nyinyi mnajiingiza kwa uchawi yenye hamna. Maana uchawi ni maneno. Unaweza kuongea vitu ambavyo vitapunguza miaka ya mume wako uwe mchana ukiwa mdogo. Niko na tabiri sasa. Haijalishi mke wangu amenikosea kiwango gani, kuna maneno nikitamka nisipoyafuta, labda atafute mtu mkubwa amfutie, isipofutwa siku moja itakuja kutokea. Hiyo pikipiki kuangushe, ikuangushe, hata mapua yako ipasuke. Acho. Nimeenda kulala, shauri yako. Unafura ukienda kulala kwa kitanda yangu. Wewe mnafanyaga vitu zingine, mfanyange nikiwa nisikie. Na ninaomba vile mmekaa hivi ukifika nyumbani, uwe tu hivi. Uwe tu mpole hivi tu hata nyumbani pia uwe tu. Mimi soko zangu. Mimi hata unanifadhi tu, hata mama yangu akunizaa ananijua. Sasa tayari ushaambia mzee wako hata asipigie bwana yako mama yako simu, maana anajua uko hivyo. Ushataja hata anko yangu yule mkubwa ndio hata usijaribu. Huyo hata siku moja kwa matanga karibu nimtwange kofi, nilimwacha tu. Mifano yako, mifano yako, mifano yako mwanangu inatisha. Na mimi nataka nimshukuru Mungu sana kwa kunipa mwana kama wewe, ili nikufundishe uishi miaka mingi. Maana kuna watu hawapati jumbe kama hizi zimewaua. Hata mkakosana na partner wako gani, usifike viwango vya kutamka maneno ambayo unajua wewe huwezi kuyabadilisha. Kama huwezi kubadilisha kifo, usitaje kifo. Kama huwezi kuondoa kitu, usiwahi kuitamka, maana unaweza kuitaja lakini kuiondoa ikawagharimu sana. Wewe unafikiria mama Kagendo kabla ya kufa, bwana yake alisema nini? Hebu sikiza hiyo statement. Bwana yake alionekana kwa media akisema nini? Mkaka alianza kukunywa kunywa, hata akamkataza asitoke na akafanya nini? Hakurudi. Hiyo gari ili hang kwa edge ya ocean zaidi ya dakika 10. Watu wangeenda hata na kamba, it was a walking distance, na wafunge hiyo gari hang. Ilienda tu mpaka ikaanguka na watu wanapiga picha. Na the same age kuna mtu alienda hivyo hivyo baada ya huyo mama, na watu wakafunga kamba wakamtoa. Maneno. It doesn't matter how angry you are, don't speak any word you cannot reverse or change. Hapa kuna hatari, ngoja nikupe. Bwana sasa basi, hata ukakasirika mpaka unasikia kupasuka, ukumbuke leo ukifiwa wewe ni mjane. Huyo jamaa kifa tu, hata ukienda ubadilishe ngozi uanze kutembea kama Queen Elizabeth, wewe ni widow, widow. Na watoto wako watakuwa nani? Yatima. Kuna zaidi ya Bwana, kuna baba ya watoto, kuna mama. Alafu kisha fiwa kwa mazingira ya namna hiyo ambayo inahubiri hivi, wanaume wanaanza kukuogopa. Usije ukawafanya vile ulifanya uliyemfanya. Wengine nyinyi wadogo sana, yuko na katoto kamoja, lakini unasukumiana wako makombora ya kununua akiwa na miaka 5 from now. Maneno mazito tu juu ya saluni. Wewe nawe, wewe ni hewa. Wewe ni hewa, sikuogopi. Hewa. Sitaki maneno mengi. Maneno gani? Mnaenda jikoni, maana ndio silaha zinakuanga zenyu nyingi sana. Unapika kama umezungukwa na moto na makisu na vijiko na uma, vitu silaha. Sasa na mwiko na meko. Sasa unaenda kugombana ukiwa jikoni, maana huko kuna silaha, kuna kisu, kuna meko, kuna uma, Kuna maji moto, kuna kuni, kuna sufuria moto, kuna thermos na maji moto na kuna panga huko. Sasa unaongelea huko. Mimi usicheze. Ninaweza kukuashia hii gas. Sasa unapata tu mume kwa nyumba ako tu atibei. Lakini huyu dada ukienda kanisani kwao, Bwana asifiwe. Kanisa zile zinatoanga ushuhuda. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu tena. Amen. Semeni amen. Semeni Yesu ni mwema. God is good all the time. Kwenda huko. God is good where? God is good all the time. Sumbua watu hapa na Kiswahili ya Waluhya hiyo. God is good all the time. All the time. All the time. Ni all the time. All the time na ulikuwa unataka kuua mtu all the time. Hii sema kwa amen basi tuachane na God is good all the time, all the time God is good. Mlembe Yesu afume. Afume Luka. Wewe afume. Haleluya. Haleluya. Ukienda kanisani hakuna mtu hizo kanisa na ushuhuda mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba pastor tafadhali usinikatise. Niko na kawimbo. Hakuna, hiyo ni fake. Niko na kawimbo na kawimbo kanenanga hivi. Mbinguni tutaenda, mbinguni tutaenda. Na kweli mtaenda, sio mweni. Maneno kibao. Ukifuata huyo ndugu kwake, usikie mbinguni tutaenda vile anapendekwa. Hiyo nimekuwa kwa prophecy. Wacha nirudi kwa message yangu. Alafu nimalize. Amen. Mtumishi, ukiwa nyumbani unakuanga tu mpole. Ukaa hivi na kusinzia kidogo. Unakuanga? Ukae kidogo usikize. Hallelujah, pastor. Amen. Na kusinzia kidogo. Hivyo ndio unakuanga. Nikikuja tu kwako Monday kesho, kama umekasirika na watoto wako wa boma, unaweza kuwa ukisinzia hivi na umekasirika tu. Mtu anaweza kupatia maneno ukasema hata afadhali akuchape kofi. Wapenda wokovu sio kile tunasema. Wokovu ni kile tunafanya. Last week ilikuwa Mumias. Ninasikia mtu anipigia simu. Basi naona gari yako hapo kuwa wewe. Wewe ndio unanionanga huko. Nimepita hapo ukiwa na mama. Sasa mimi nikishafanyika mtu wa Mungu, kujificha ficha, kama unataka kujificha ficha, usitumikie Mungu. Maana kazi ya kutumika hakunanga siri. Utaonekana kila mahali. Maisha yako ya urokole lazima ihubiri Injili. Nifunge na hii ya tatu, na kweli nifunge, dakika zangu zimeisha sana. Hebu nifunge. The great requirement. The great requirement is what? What does the Lord require from you? Why do you why did the, sorry. What does the Lord require from you? Are you doing anything for God for his salvation for you? Micah chapter 6 verse number 8. What does God require from you as a believer? As a blessed woman of God? Mungu amekubariki. Akisha kukubariki anatakanga nini kwako? Requirement. Oh my God. Our best way to express salvation to the outsider is our lifestyle. Sorry. Our best way to express salvation to outsider is our lifestyle must match our words. Maisha yetu lazima ifanane na maneno ya vinywa. Na nifunge na hii statement ya mwisho kabisa. The gospel message will never be heard as good news. The gospel message will never be heard as good news if the messenger is bad news. You got my statement? Can I repeat again for you? The gospel message will never be heard as good news if the messenger is bad news. Yaani umefuruga mpaka hata kanisani watu wanaogopa kuwa rafiki yako. Maana pia wanajua. Wanajua. Nisomee statement ya mwisho ndio nijue tumemaliza na wewe pamoja na tutaanzia pamoja. 1 2 3 go.
The gospel message will never be heard.
I want you to shout so that I get you clear.
The gospel message will never be
The gospel message will never as good what? News. If the message is what? It's bad news.
The message must match our character. People want to see what you preach in your life. Be a member, be a pastor. The way I live must match what I preach. Unajua mimi nimeona vitu mbaya hapo mpaka nasema. Nimewaambia nimeenda mahali jana nikatongozwa. Na ninasema kwa sababu hakufaulu. Na hawezi faulu. Unaona mtu anakuja anapaki gari hapo ama anashukishwa na taxi, anashuka. Alafu mtu anaingia kwa bar na nyuma nyuma hivi. Akiangalia kidogo ni mwanamke linakuja, naangalia kando mchana. Nikauliza baba, ukishaoa ni halali mke wako. Sasa vitu vya kuibaiba hivi mpaka unaulicha nyuma nyuma kama anaenda kwa shetani. Na una mke wako wa ndoa, mama ambaye ametoka asubuhi ameenda sokoni akijua ukija jioni unataka kushughulika, atashughulika tu. Si vya wizi hizi. Mama ambaye alitoka kwao akaambia baba yake na mai kwa heri kwa Kibukusu. Kula hii? Ah, kula hii ni mzuri. Kwa heri, kwa heri. Tafuta mtu. Eh? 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 Ubonani? Hiyo si tuonane. Ile ya kusema tutaona hiyo bye bye, eh? Hiyo kula hii. Msichana ametoka wasema kula hii mai, kula hii papa, kula hii hocha, kula hii senge, kula hii makamagese, kula hii kakaji kachirafu, kula hii hiyo yote hiyo. Alafu anaenda kwenyu akijua amesema kula hii, kumbe ni bubi. I wish I knew this language.
Ako nyumbani anajua wewe ni bwana yake. Unaenda kwa vitu ambavyo vimechapa. Watu wamepitia hapo mpaka barabara imefanyika mtaro na shimo. Unaacha mke wako ambaye anakuheshimu na anakutetemekea, anakuita mume wangu.
Inafanyika mpaka na walokole.
Hii ndio inasikitisha. Sasa huyu binti ambaye unakimbia na yeye, siku moja akitaka kuokoka,
wewe utamwambia nini?
Akichoka na hiyo tabia, anataka kujiunga na kanisa nzuri, anaweza kujiunga na kanisa yako? Hawezi.
Ndio maana niliambia watu is marriage. Marriage is not love. It's not love. Because all marriages that are broken, ilianza na love. Marriage is maturity and understanding. Tell your neighbor.
Marriage is maturity and understanding.
It is not what? It's not love. Kuna vitu love haiwezi kuhold. I love you. Maturity and understanding. Very important. Very important. Maturity and understanding. Very important. Maana unaweza penda mtu ambaye hata love yenyewe haelewi kama ni love.
Haelewi. Haelewi kwamba unampenda. Understanding and maturity are key.
Kuelewa kwamba mume wako mshahara wake haujatosha kununua pikipiki. Tutembee kwa mguu na tuwe na amani. Haleluya. Kuelewa kwamba mshahara wa mume wako na mapato yako sahihi haiwezi kufanya vitu vya kiwango, hairuhusu mwende Siritamu, lakini inaweza kuruhusu mwende Bungoma Golden Hotel ambaye haina gold.
Mapato yenu haijaruhusu mwende na taksi, lakini unaweza panda bodaboda ya 50 bob na mna amani kwa nyumba yenu. Understanding.
Understanding. Understanding. Mke wangu asiponielewa sahihi, angekuwa ameniambia bishop wote wa hii town wale wanajulikana, wale watumishi wa Mungu wote wako na TX ama Prado. Akaniambia baba, hata wewe ni bishop pia, endako viwango vya nani?
Lakini mke wangu ni mke wa bishop ambaye si bishop wa Bungoma. Mimi ni mume wa huyu mama peke yake. Na ninaishi maisha ya kwangu, sio ya mabishop wengine. Being comfortable in my own skin and biting what you can swallow. Usikule kula ya mamba. Chukua kitu huwezi. Sasa ni kuwa kama python. Na wale wanyama wanakulanga chakula kikubwa kuliko uwezo wao. Huwa hawana digestion power. Huwa hiyo chakula inaoza tu. Wanameza chakula fresh na inamaliza kama imeoza matumbo yao. Bite what you can. Kama Joni hujafikia viwango vya kuitisha taksi hapa saa 8, ndio ubebwe na watoto wako mwende kanisani, siri ya punguza speed. Pandeni pikipiki yenu na Joni ununue helmet mbili ya mama, nyinyi wenyewe ndio mko na kichwa kubwa, na mama na yako. Watoto mwaweke katikati, na baba si unajua kuendesha hiyo kitu. Na mnaenda tu. Ama ni mzito huwezi kubeba. Beba baba. Mpaka kwa mkidoa mlango mnapiga hodi. Mtoto anashuka. Sema nimefungua mlango sasa mama, shuka na watoto. Na mna amani, maana kuna nyumba zina vitu vikubwa lakini watu hawalali. Upate utulivu wa moyo wako. Siku yako ya gari ikifika, utawaambia watu msione gari yangu hii. Niliendesha bajaji miaka 6, msione gari yangu hii. Nilienda kwa pikipiki miaka 10. Ushuhuda unatia imani. Usijiweke viwango ambavyo sasa unapata. Mama sasa kwambia hata jioni mnatoshana mwili. Mmekuja kanisa juzi, kuna pikipiki ya pili, kuna hardware. Hata ananyoa kama pasta. Na wewe hata nywele yako haigrow. Acha kwa nywele yako pia. Mwambie mama sikiza. Sikiza mama. Mimi sio Eliasi. Mimi ni Simiyu. Nahubiri kweli hapa. Haleluya. Steering ya gari yako usiendeshe gari ya mwingine, wala steering ya mwingine usiendeshe gari yako. Ishi maisha ya viwango vyako. Kuna watu wanaumia. Bishop Ratori, hii ni gari yake. Anaenda kusumbua washirika. Bishop Ratori, yako na magari mawili. Hata mimi unaanza kugombanisha washirika ambao ni very innocent. Kile nimewafundisha ndio mkanibariki. Hajafundisha washirika wake. Anataka watapike magari na aliwafundisha mihogo. Wewe sienda choo chenye hujakula. You want your children waende waste ya ugali na walikula mchele. Hata mimi msipotaka. Mwende siwataki hapo. Baba utabaki na mke wako kanisani. Ishi maisha yako na siri. Elewa mwenzako na ufanye bidii, chapa kazi kwa bidii. Utamuona Mungu.
Amen.
Mimi sipendi kuiga watu. I don't imitate people. Hata nikaenda ugeni mahali nikakuta mabishop wote wamevaa bakora nini. Mimi napenda tu kuwa mimi. It is so easy to be yourself. So easy to be your what? Yourself. Nimeenda na basi Mombasa, kuna mpasa ai, wewe sasa umepita viwango vya basi. Nikasema nimepita viwango vya basi, lakini basi iko. Hata nyumba za lift ziko na staircase. Hata nyumba za lift ziko na nini? Hakuna nyumba ya lift wanawekanga staircase kwa sababu kuna wakati lifts. Na lifts ni man made, staircase ni God made. Vitu vya staircase ni vya kiungu, vya lifts ni vya wanadamu. Na lifts na feeling. Stima inapotea mkiwa ndani. Ndio maana kuna button ukifinya inalia alarm, mutolewe. Sasa katika maisha yako usiende vile watu wanavyosema, na hiyo ndio nafunga nayo. Usitegemee kusisimuliwa sisimuliwa. Kuna pastor rafiki yangu alipeleka mke wake Bible school, yeye mwenyewe akaenda Bible school. Akasema pastor, naomba mke wako pia Bible school. Usipeleke akamwambia sikiza baba. Mama mke wangu akienda Bible school si lazima. Mama anasomanga nikihubiri na ni mfanyabiashara. Huyo wako anataka kukaa akiangalia unaombea watu wangapi kwa ofisi na kugombanisha washirika venye wamekaa kwa ofisi sana. Mpeleka apata adabu Bible school. Mke wangu ana adabu, hana shida na washirika wangu kukaa kwa ofisi hata wanao nikawahudumia. Maana mke wangu anajua niko na discipline ya mwili. Siwezi kutamani mtoto wangu. Siwezi. Hata akae.
Kukaa kanisani na kuna kitu anafanya, mshirika kutoka kwa ofisi ambia mmekaa na mlikuwa umeongea na demu na mrefu sana. Hiyo mchezo anapigia washirika kelele ati wanaenda kukaa na mshirika. Sasa wewe utaongea kwa ofisi, tutafanyia nitawakansolia hapa kwa kiwanja. Mtu alioa mtu amkasa. Ati mama amekaa, mama amekaa kwa ofisi sana. Ni nini ulikuwa mnaongea? Mapasa akisikuwa simu, hello my daughter, praise the Lord. Akimaliza tu, daughter mgani? Utajibu daughter wote. Daughter wote wa kanisa wakishapiga simu, mama anauliza daughter mgani? Wanamwambia, alikuwa anasema nini? Anasema. Akimaliza kusema mama anaenda jikoni, anampigia simu. Hello Terry. Bwana sema, uliongea hapo na pastor leo? Sasa nataka uconfirm kama kweli huyo daughter. Nikasema huyo anahitaji kwenda Bible school. Fundisha atoe utoto. Msababu hata ukiwa pastor smart, huwezi kuwa smart wa kila mwanamke. Unaweza kuwa pastor uko smart, lakini si ati kila mwanamke atakutamani. Kuna pastors pia ugly. Ugly. Si kila pastor ni smart ati kila atuwe pia utamkufiaga tu. Kwani kila pastor ni mtu wa kupenda? Umeangalia chini kwa nini nafikiri kote? Unajua kuona pastor ugly? Amevaa koti oversize. Kila pastor mshiriki, kila pastor wewe kila pastor ni mtu wa kutamani. Si ni mtu tu ako na sura yake.